Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Vizuri baby shower. Eh? Au Zuchu tuambie wewe mwenyewe. Umeandaa vitu huvijui maana yake. Aliandaa nani?
Hajaandaa
Au ni kamchongo fulani tu atatengeneza kamchongo.
Idea ilianza kwa Shamira, akaunganisha kamati.
Yeah. Shamira njoo.
Kwa Shamira aje atuambie baby shower maana yake ni.
Hem, tuambie maana ya baby shower. Eh? Maana mimi ninavyojua shower ni kuogelea, ni kuoga kile cha bomba na baby. Ah, tuambie.
Sisi baby shower tumechukua kwa maana ya kusherehekea na rafiki yetu, mpenzi wetu.
Ndio tafsiri ya baby shower hiyo.
Tulia, tafsiri inategemea na mtu unavyotafsiri kwenye kichwa chako.
Wewe unaitafsiri.
Sisi ndio ninapokuambia, sisi kama marafiki zake na ndugu zake tulisema huyu ni rafiki yetu ambaye anapata mtoto wa kwanza katika ndoa yake ya halali, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake. Kwa hiyo Mungu amembariki. Sisi kama marafiki zake, acha tusherehekee naye, tuonyeshe tunavyompenda.
Hii tafsiri ya baby shower ni ndefu.
Tulia Baba Levo, hakuna kufanya siasa hapa, tunakupa maana yetu. Kwa hiyo jamani, baby shower ni sherehe inayoandaliwa na watu kumsherehekea mtu ama mwanamke anayetegemea kupata mtoto, na insha Allah tumwombee Zuchu ajifungue salama, binti yetu awe na maadili, awe mtoto mzuri, na insha Allah aje kuwa rais wa pili mwanamke Tanzania.
Haya. Kwa ufupi ni kwamba baby shower ni sherehe ya anayofanya mama anayekaribia kwenda kujifungua. Ndio hiyo tumeita, tumeamua tuifanye hivyo kwa urefu. Lakini ukiangalia baby na shower, ina maana ni shower la kuogea mtoto ambalo kiuhalisia ni mchongo watu wanatengeneza ili michango itokee kwenye dunia. Lakini ni raha ya kupokea mtoto wako, hasa kwa Bi Zuhura ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo kuna furaha ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kumpa kumuona mtoto wake, uzao wake wa kwanza. Mzee Lukuga, moja kati ya vitu ambavyo sisi tuna furaha kama familia yako, kwanza tuna furaha kwamba tumeshiriki pamoja kwenye sherehe hii. Na mimi kila siku nimekuwa nikiwaambia watu kwamba Diamond Platnumz na Zuchu, upendo walionao ni upendo mkubwa, ni kazi sana kuwatenganisha. Unaweza wa kuwaletea migogoro, lakini ni ngumu kuwatenganisha kwa sababu ya love, upendo walionao wao wenyewe. Mimi nimekuwa nikiongea nao wote kwa pamoja na wajua vizuri. Kwa hiyo mimi na furaha nikiwaona pamoja. Kesho tukisikia ya, kwa mjue kabisa usiingie kichwa kichwa kwenye hiyo vita. Unaenda kuzalilika hapo mbele. Tuwaache wao, ndio wanajua walipatanaje, na mwisho wa siku tunajua hichi ambacho wanakileta. Tunataka mtoto aje katika dunia akiwa na baba na mama yake wakiwa na furaha kwa pamoja kama hii tunayoona leo. Sasa Mina, kuna watu walikuwa wanataka kuchangia, lakini sasa wewe kwa sababu huwajui majina na mimi siwajui. Jamani, yoyote ambaye anataka kuja kuchangia hapa,
Kwa mfano kuna kampuni ambayo Zuchu anafanya nao kazi, African Star.
ndio ndio
Lady Haha yuko hapa. Lady Haha njoo, hata useme chochote.
Lady Haha, karibu.
Hata ufanye chochote tafadhali.
Hatutaki zawadi ya makampuni ya kamari. Kampuni za kamari hatutaki zawadi zenu, msije mkatuletea matatizo kwa mtoto akawa gambula, mtu wa mikeka.
Okay, Africa Star tayari wameshafanya nao, lakini nataka kusema kwamba I'm very proud of you.
Yeah.
Congratulations. You look so beautiful.
Yeah.
May God lead you. God got you. Continue to be the amazing star that you are and we love. Asante.
Hela hakuna.
Ah, hela, okay, nitamtumia basi shilingi.
Unashinga, okay.
Ah, kama tushatoa.
Ah, huyu ni mwanakamati.
Hey.
Sasa wewe unatuletea wanakamati nao wamejificha kwenye ile dola 10,000. Wameichukua kwa Zuchu wakuja kuirudishia. Mzee Lukuga, moja kati ya vitu ambavyo nina furaha ni kwamba wakati Diamond Platnumz anaanza mahusiano na Zuchu alikuwa kimodo, sasa hivi umejipatia bonge. Mambo ni mazito. Nasema baada ya kujifungua ukonde, hayo haiwezekani, hiyo ishanasia.
Naomba kutoa tangazo, kuna huyu amepaki kwenye geti la watu, gari namba T 964 EKQ.
Yeah.
T964 EKQ. Umepaki kwenye geti la watu, tafadhali sogea mbele.
So Alfa ndio.
Wana marenji.
Hamna. Mwenyewe Alfa ni nyeupe, please. Kimbizana na muda. So tuna furaha sana na sherehe hapa.
Yes.
Tumeambiwa kwamba baada ya hii ambayo inaendelea kuna sherehe nyingine ambayo taa na kamera zitazimwa ili watu waweze kusherehekea hapa kwa pamoja.
Kuna sherehe nyingine. Yes. Ehe, na kuna wale ambao wana sare zao, wengine washazivaa tayari, wengine wanaenda kubadilisha kuvaa sare hapa hapa.
Naam.
Kuna kibao kata inafuata, lakini sasa hivi kufunga baby shower tunaomba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu msimame muongee chochote, maneno ya shukrani kwa watu ambao wamekuja, kwa sababu hii ndio ina finalize hii first part, mkiwa kama wazazi muongee maneno ya shukrani.
Naam. Yeah.
Baada ya hapo tusogee kwenye hatua nyingine.
Haya. Diamond Platnumz na Zuchu tunawakabidhi maiki mbili. Taratibu Diamond, taratibu. Imekaa kama mapacha hivi. Shida kumuita mtoto hata Baba Levo.
Jamani, asalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kuzungumza, naweza kusema tu nawashukuru sana wote mliokuja hapa kunisherehekea au kutusherehekea na mtoto wetu, lakini niwashukuru wanakamati wote, marafiki zangu, ndugu na familia kwa kuandaa hichi kitu. Lakini pia naomba niwashukuru Mama Hood kwa kutusponsor. Nimefurahi sana sana sana, nyie wote mlikuwa mna kazi zenu, mmeacha mmekuja, lakini pia kipekee hivyo naomba nimshukuru baba mtoto kwa kuja, imefanya siku yangu imekuwa nzuri sana. So thank you.
Mimi sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru wote kwa mlichokifanya. Kama unavyojua sherehe hii ni maalum kwa sababu ya kijacho, na kufanya hivyo mmegusa mioyo yetu katika sehemu kubwa sana. Naomba muendelee kuwa na upendo huo wa kumpenda mama yake, kupenda familia nzima na kutuombea. Kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna mitihani mingi, na especially macho yetu sisi alipo au tulipo, kuna macho ya watu wengi. Msikose kutuweka katika dua zenu. Mwenyezi Mungu baada ya shughuli hii awafikishe majumbani salama, lakini pia msiache kumwombea mtoto wetu akawe mtoto mwema, na yeye akabarikiwe, awe na umri mrefu kwenye afya, lakini akafanikiwe, akaijue dini, akamjue Mwenyezi Mungu. Lakini kesho na kesho kutwa pia Mwenyezi Mungu amjalie pepo naye, lakini atupende wazazi wake, baadaye yeye ndo atulee, na especially mama yake. Unajua wakina mama bana, yani kwa akitakiwa akija ni mama yake hakikisha anamshika kweli kweli. Kwa asanteni sana, nashukuru sana maneno yangu ilikuwa nayo. Na kamati niwapongeze sana, mmefanya kitu kikubwa kwa kweli, we are so proud as a family, na muendelee na moyo wa kumpenda mama mtu. Asanteni. Lakini nimshukuru pia mama, nimshukuru mama Hadija. Aha, kabisa najua mama kwa Zura hapa ndo mjukuu wako wa kwanza. Ehe, na Mwenyezi Mungu kujalie sana, uwe mama mwenye upendo sana, na siku zote nakwambiaga, namwambiaga mama Hadija nikizungumza naye, mtu akiuliza definition ya mama bora au mkwe bora ni upi, basi nitamtajia mama Hadija sana. Very understanding, na nafikiri namwambiaga pia na Zura, katika maisha yetu sisi tunakutana na familia tofauti tofauti tulipotoka, tunakutana na mama mbalimbali, lakini mama Hadija ni top mama mkwe wangu mimi toka nishawahi kuwa nao. Sana.
Zip.
Kuna wakati mwingine zinatokeaga changamoto kwenye maisha, kuna mambo mengi, lakini yani mama yani anajua namna ya kuhakikisha kwamba watoto wake tunapaswa kufanya nini, tunapaswa kuwaje. Na namshukuru sana, na yeye anajua nampenda sana.
Asante sana, maneno ni mazuri sana. Na huo ni ukweli kabisa. Basi mnaweza mkakaa, kuna mtu tumemsahau hapa.
Ehe. Watu kama watatu
Lakini mimi nimefurahi sana maneno ya Zuhura na maneno ya Diamond Platnumz yanaonyesha namna ambavyo wanapambana na mikikiri. Yani hii Na mimi siku zote nimekuwa nikiongea na Zuchu namwambia ndugu yangu, ukiwa na mahusiano na mtu ambaye unamjua mikikiri yake, unapaswa kujua namna ya kulinda watu wasitumie hiyo mikikiri kwa ajili ya kusambaratisha familia. Na ndio maana Bi Khadija mara nyingi amekuwa akiwapoza watoto wake kwamba tulieni ili muweze kuijenga familia, muweze kujenga nyumba zenu. Hao watu wengine watakuja, wataondoka, nyie ndio mnajenga familia. Familia bora inajengwa na nyie wawili. Sisi wengine ni unaweza kukuta wengine ni bendera mfuata upepo. Kama mimi jamani, Diamond alipo ndo uelekeo huko huko. Sasa sina lawama yoyote. Ni mzee wangu, namwacha wapi? Umeelewa vizuri? Lakini Zuhura ni shahidi, nimejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha maisha yanazidi kuendelea wakiwa wako pamoja. Sasa kuna mama yangu Bi Sabah Aunt Sabah, Bi Sabah, Aunt Sabah.
Auntie, mama,
Kwa umri wangu sisi kama wazee viongozi wa umma.
wewe ni auntie. Kwa kijacho ni bibi.
Okay. Yeah. Kwa mimi ni auntie au dada. Maki umri ushaenda Zuchu, ni basi tu mambo tumekataa kuachia vijana waondoke na upepo. Auntie Sabah, karibu, umri wangu kabisa mama. Karibu, una zawadi yako, unaweza kuongea chochote mama.
Nimeshaongea mwanzo, msisitizo tu, upendo utadumu inshallah, msimwache Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio nguzo yenu, na inshallah mtafuzu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Asante.
Haya, ni nini hicho umeleta mama? Sasa huwezi kuleta bomu. Inakaa kama TV fulani hivi au pazia ya kumkinga mtoto asikutwe na mambo ya mbu na vitu vingine. Asante sana mama.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.